Leo tuko hapa kusherehekea miaka 79 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ndo na sisi kama Tanzania ni mwanachama, tena mwanachama ambaye ni very active katika Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao katika maeneo mbalimbali. Umoja wa Mataifa una madhumuni mapana. Una madhumuni ya kuchochea maendeleo, una madhumuni ya kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama katika nchi wanachama. Lakini unaposema kuchochea maendeleo unaangalia mambo mengi sana kwa ukubwa wake katika sekta karibu zote. Lakini pia ni una dhumuni la kuhakikisha kwamba tunakuwa wamoja, yani solidarity, lakini pia tunakuwa na haki kwa binadamu wote. Kwa sasa swali lako umesema tulikuwa tukishirikiana namna gani? Tumekuwa tukishirikiana nao kupitia programu mbalimbali ambazo tunafanya nao hapa nchini Tanzania katika karibu kila sekta. Kwa hiyo nikisema sekta nizitaje sitazimaliza, ni sekta nyingi. Mmeona pale kwenye video fupi kuna maji, kuna elimu, kuna sheria, kuna haki za binadamu, kuna hata utawala bora. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kushirikiana, lakini pia tunashirikiana kwa sababu huwa kuna vikao ambavyo vinatuleta pamoja wa nchi wanachama wote. Kwa hiyo katika vile vikao tukienda kuhudhuria vile vikao vya Umoja wa Mataifa, pia kule inatoa nafasi ya sisi kuzungumza na kuweza pia kupaza sauti yetu. Lakini pia Tanzania, nimesema moja ya madhumuni ni kuimarisha amani. Kwa hiyo Tanzania ni nchi mojawapo ambayo tunashiriki, tuna misheni mbalimbali za amani duniani ambazo pia tumefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nitoe tu pongezi kwa serikali yetu, viongozi wetu wote, ikiwa sasa tunaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha ushirikiano kati yetu na Umoja wa Mataifa katika haya maeneo mbalimbali. Lakini mimi kama Waziri wa Ulinzi pia kwa kuendelea kuhakikisha kwamba tunaweza kushiriki katika hizi misheni za amani na kudumisha amani barani Afrika lakini duniani kwa ujumla. Wito wangu ni kwamba umoja ni kitu muhimu sana na hauwezi kutatua changamoto ulizonazo ukiwa peke yako. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania ni tuendelee kuimarisha ushirikiano tulionao kati yetu sisi na Umoja wa Mataifa, lakini pia na wadau mbalimbali wa maendeleo tulionao nchi mbalimbali tulizonazo, ili tuweze kuendeleza diplomasia.